Mtazamaji wa Global TV, mkononi mwangu niko na kifaa ama unaweza kusema ni kaurembo fulani, lakini aka kaurembo kanaitwa shipepeta. Hili ni neno ambalo linatumika mkoani Lindi katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, na watu wengi walikuwa wanatumia hichi kifaa na kabila la Wamwera. Na kazi ya kifaa hichi ilikuwa ni kazi moja tu, ni kutoa huduma ya kwanza. Zamani huko miaka 70 kurudi nyuma, kwa watu ambao sisi ambao hatujazaliwa miaka hiyo, na maana nilikuwa hata sijulikani nazaliwa lini, kifaa hichi kwa kitumiki, kwa natumika kwa ajili ya kupepea watu. Kama mtu anapata tatizo, huduma ya kwanza, basi wanatumia kifaa hichi ambacho kinaitwa shipepeta. Lakini pia kilikuwa kinatumika kwa mambo mengi sana, mambo mengine ya kimila na nini na kadhalika. Lakini nipo na mzee Amir Hassan ambaye yeye shipepeta hii ameikonveti na kuileta katika dunia nyingine kabisa ya masuala mazima ya uchimbaji madini. Tutamsikia hapa. Kifaa hichi kinatumika kwenye mtindo mwingine wa kupulizia moto. Kama unavyojua zamani ama mpaka sasa tunatumia sana matumizi ya mkaa kwenye kupulizia, wazee walikuwa wakitumia sana, na kimeitwa shipepeta kwa kinaitwa. Kama nilivyokueleza mzee Amir, yeye ameamua kubadilisha shipepeta hii na kuweka kwenye kitu kingine. Mzee Amir, umetengeneza shipepeta ya kisasa kabisa, ambayo umesema inatumika kwa ajili ya kuwasaidia wachimbaji wadogo. Hebu naomba unisaidie, wazo hili lilikujaje kwako?
Wazo lilinijia baada ya kuona changamoto ambazo naona wachimbaji wadogo kule nyumbani zinawapata. Wachimbaji wadogo mara nyingi sana huwa wanapata athari za kupoteza maisha, hata kazi kwa muda mrefu kutokufanya kazi. Kwa sababu wachimbaji wakubwa wanatumia mashine zile kubwa kama majenereta ambayo yana uwezo mkubwa na gharama inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo inapokuwa tatizo, inapokuwa yanaharibika majenereta, generator inakuwa ni tatizo, kazi hazifanyiki. Lakini hata hivyo katika kumtafuta yule mchimbaji wa chini mdogo sana ambaye anafanya kazi hata umeme hamna, ndio nikawa na wazo kutengeneza chipepeta.
Aha. Sasa kwa hiyo shipepeta inafanya kazi gani hasa kwa wachimbaji wadogo kwenye migodi?
Chipepeta kazi yake kubwa sana ni kwa ajili ya kuingizia hewa wachimbaji wa madini. Wachimbaji wa madini huwa wanachimba kina kirefu sana kwenda chini, alafu huwa wanakosa hewa. Kwa hiyo wanapokosa hewa huwa wanatumia chipepeta kuwaingizia hewa mle ndani. Lakini hata hivyo katika kuchimba madini zipo sehemu kama mbili hivi ambazo muhimu natumia chipepeta hiki. Kwanza kabisa huwa wanafanya milipuko. Kishafanya milipuko inabidi ile carbon itoke kwa haraka. Kwa hiyo ili itoke kwa haraka inaingia chipepeta inapuliza ile carbon itoke kwa haraka zaidi. Lakini hata hivyo kuna muda wanakosa hewa mle ndani. Kwa hiyo inawasaidia kuwaingizia hewa kwa wachimbaji wa madini ambao wako chini kabisa.
Ya, mtazamaji, kwa maana nyingine kwamba mzee anafanua mashine yake hii inatumika kwenye swala zima la wachimbaji. Kama unavyojua wachimbaji huwa kuna ule uchimbaji wa kwenda chini sana ya ardhi ambapo hewa ya kawaida oxygen haipatikani, mashine hii inasaidia. Mzee, mimi nataka nifahamu kwamba mashine hii wewe umetumia kutengeneza vifaa gani hasa kubuni mashine hii mpaka imekuwa imekamilika na inaweza kutoa hewa hiyo?
Vifaa hapa nimetumia ni bati kama unavyoliona. Hili ni bati ya kawaida. Humo chini nimeweka feni. Hiyo feni ndio inaweza kufua moto. Lakini hata hivyo hiyo feni haiwezi kufanya kazi mpaka uangalie mfumo mzima wa huku. Kwa ile berenge ndio unavyozungusha peda, berenge inazunguka kule, feni inazungusha na moto na nani kule hewa inakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo inazunguka kwa kutumia ile berenge.
Ili kuchukua muda gani kuweza kukamilisha wazo lako hili?
Hili wazo bwana limechukua muda kidogo kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2015 ndio wazo linijia nikatengeneza kitu cha awamu ya kwanza kabisa hapo natumia mkono. Kwa hiyo kinaendelea kukiboresha kulingana na jinsi changamoto zinavyotokea kufuatana na jinsi watumiaji wanavyohitaji.
Gharama ambazo umetumia mpaka ukakamilisha shipepeta hii ulionayo ni gharama kiasi gani?
Kwa hiki ulichokiona hichi hapa ni toleo jipya, toleo la 4, lakini inaweza kufika kati ya 500,000 mpaka 6 kwa gharama ambayo nimeitumia.
Aha, kwa hiyo una shipepeta nyingine za zamani ambazo ulitengeneza.
Nimetoa hili ni toleo la 4.
Na toleo lako la kwanza lilikuwaje?
Toleo la kwanza nilikuwa natumia mkono. Toleo la kwanza nilikuwa natumia mkono. Unaandika kwa sababu baada ya changamoto ambayo ilijitokeza katika toleo la kwanza kwamba mkono ulikuwa ni ganzi, wakaniomba kwamba nitumie, nitafute mazingira ya kutumia mguu. Kwa hiyo nikatengeneza toleo la pili la kutumia mguu. Lakini toleo la pili, hiyo la pili lilikuwa siku, yani ile teknolojia sikuiweka katika, sikuificha katika teknolojia, sikuificha. Kwa hiyo afisa wangu wa SIDO aliponiona akasema kwamba bwana ni bora ufiche teknolojia. Kwa hiyo nikaangalia toleo la tatu ambao teknolojia nilikuwa nimeificha kabisa. Hii toleo la 4 ambayo nimelitoa ili na uwezo wa kutumia mguu, generator au mota.
Ila sasa hivi.
Sasa hivi
Aha, inaweza kutumia hiyo.
ni generator, mguu na mota naweza kutumia. Kwa sababu tofauti ya chipepeta cha kwanza na cha pili kwamba chipepeta cha kwanza ilikuwa imetumia hub za baskeli na axle, lakini imetumia shaft na bearing.
Kwa hiyo benki zinaweza kuendesha kitu chochote kile kinachotumia moto. Lakini hizi habu za basikeli huwezi kutumia kitu cha moto.
Aha, labda nataka nifahamu wakati umebuni wazo lako hili, ni changamoto gani ambazo umepitia kati kukamilisha wazo lako hili?
Unajua mara nyingi wabunifu wengi tunapofanya kutaka vitu huwa tunapunguzwa akili. Unapofanya kitu akili kitasaidia nini? Inapoteza muda wake tu. Kwa hiyo watu wengi wanakubezi, wanakuona wewe kama una mapungufu fulani, lakini kwa sababu ni mbunifu basi unakusudia ile. Kwa changamoto kubwa kwanza ni kutolewa maana na wenzako. Hiyo ndio tatizo, hiyo ndio changamoto ya kwanza sana. Kwa sababu mara nyingi wabunifu wengi unapofanya kitu, mara nyingi wao wanasema kwamba ulichokifanya huwezi kufanikiwa. Wengi ni kukatisha tamaa. Hiyo changamoto ya kwanza. Lakini hata hivyo mazingira ambayo yanatengeneza inabidi utumie gharama. Na unapobuni kitu utegemee kuuza, unategemea utengeneze ukione baadaye uuze. Kwa unapotumia gharama kubwa, mambo inabidi uyafanye maendeleo, unafanya kwa kitu ambacho hujui kama utakiuza lini. Hizo ndio changamoto ambazo nipambana nazo sana. Kwa hiyo utakuta kwamba mimi nilivyo hapa sasa hivi, hata pikipiki sina, hata basikeli sina kutembelea. Lakini niko tayari kwenda kununua shafu 150,000 ili nifanikiwe nitengeneze ndicho nikitengeneze hicho hapo. Kwa hiyo ubunifu mwingi unaweza unapoteza muda mwingi na fedha nyingi.
Hizi shipepeta mpaka sasa hivi umepata soko ama bado?
Bana, masoko nimeyapata lakini sio makubwa kivile sana. Lakini bahati nzuri nilipofika tu katika eneo hili hapa la uwanja huu, nimepata ndugu yangu mmoja kutoka Geita, anasema hii utapata masoko sana kule Geita kwa sababu kwa unachimba madini kwa nguvu sana. Na amependa kabisa kwamba hii ikiwezekana tutafutie mazingira atanisaidia kutafuta masoko kule Geita kwa sababu kuna kunahitajika sana kitu kama hiki hapa. Iko kule kwetu kwa sababu ni machimbo madogo. Kwa hiyo wahitaji sio wengi sana. Tafuta masehemu liko machimbo makubwa. Lakini nashindwa kufikia kule machimbo makubwa kwa sababu ya uwezo sina.
Mpaka sasa umeshawahi kuuza mashine kama hizi ngapi?
Zimeshafika kama 10. Zimeshafika kama 10.
Na shipepeta hii hapa bei yake halisi ni shilingi ngapi?
Hii ni milioni 1.
Milioni 1.
Cha kwanza kwenda 300,000, cha pili kwenda 500,000, cha tatu kwenda 800,000. Hiki ni milioni 1.
Milioni 1. Sasa nini wito wako kwa serikali hasa katika ubunifu wako huu?
Bwana, wito wangu mimi kwa serikali, kwanza kabisa wabunifu watuone watu ambao tuna umuhimu mkubwa sana. Kwa sababu mbunifu kama akiwezeshwa anaweza. Hiyo cha kwanza. Lakini pia kitu cha kwanza kikubwa kile ambacho nikitaja mimi sana kwa mazingira ya kufanyia kazi sina. Vitendea kazi sina. Mtaji sina. Kwa sababu vyote sina navyo, kwa hiyo ninashindwa kufanya vitu vyangu kwa wakati, kwa sababu vitendea kazi sina. Yaani vitu kama hivyo sina navyo. Kwa hiyo bado serikali ikiwezekana, wabunifu mimi na wengine waliofika hapa, atafute mazingira ya kuwezesha uwezo kusudi tuendeleze ubunifu wetu.
Toka umeanza kutengeneza shipepeta hizi, umewahi kukutana na watu wa serikali labda wamekusaidia jambo lolote lile?
Bwana, serikali kifupi inaweza kunisaidia kwa kiasi fulani. Kwanza tuanzie na watu wa SIDO. SIDO huwa wananisaidia kunipatia mafunzo mara kwa mara, SIDO wananipatia mikopo. Lakini hata hivyo upande wa halmashauri ya wilaya vile vile ya Ruangwa, nao vile vile wananisaidia mikopo na ushauri wa mara kwa mara. Hao nao nashukuru sana. Lakini vile vile nishukuru mkuu wa mkoa wa Lindi kwa sababu huyu ameshaniwezesha zaidi ya kama mara mbili hivi. Nilipokwenda Kigali Rwanda nilipata tuzo ya ubunifu. Lakini mkuu wa mkoa wa Lindi kwa kunipongeza alitoa milioni 5 kesh, akanikeshi. Kwa hiyo nilikuwa nafanyia kazi katika nyumba ya nyasi nini, karibadilisha mazingira. Lakini hata hivyo tuna awamu ya pita huyo mkuu wa mkoa akatoa milioni 1,150,000 kuniwezesha, nikawa nimeingiza umeme. Kwa hiyo kifupi serikali inanisaidia kwa kiasi kikubwa tu, lakini naomba tu waongeze nguvu za kunisaidia.
Sawa, lakini mimi ninavyofahamu kwa uelewa wangu mdogo sana, mtu yote anapobuni kitu ama wazo lake anatakiwa kulisajili na kuwa hakimiliki yake. Je, wazo lako hili umeshawahi kulisajili kisheria?
Bwana, changamoto hiyo ni kubwa mno. Changamoto ni kubwa bwana, hawa COSTECH mimi kweli siwaelewi. Kwa sababu nimeshaenda COSTECH kutaka usajili wa kifaa changu na nikapata fomu. Fomu zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Mimi Kiingereza sijasoma. Nimempelekea mtu anitafasirie, anitakule tafasiri, matokeo yake imechukua muda mrefu, nikimuulizia fomu zimepotea. Nikarudi tena mara ya pili tena. Nayo fomu ni kwa Kiingereza. Nikimpelekea basi nikachana nayo yenyewe basi, natia usumbufu tu. Lakini COSTECH hawa watafute mazingira ya kutuletea zile fomu za Kiswahili. Wengi wabunifu hatukuta hatuenda shule. Mimi darasa 7. Kwa hivyo niambia mambo lugha ya Kiingereza mimi sijui. Kwa hiyo mimi kifupi sijasajili.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umemsikia mzee huyu ametuacha na swali moja zito. Huu ni ubunifu, na ubunifu huu kimsingi unatakiwa kuwa kwenye swala zima la usajili na kupata hakimiliki. Lakini kuna changamoto hipo hapa ya kuweza kupata Vibali ambavyo unaweza kusajili taasisi halisi ambazo zinahusika na masuala mazima ya usajili imekuwa changamoto, na changamoto kubwa sana imekuwa ni lugha ya Kiingereza. Tumekuwa tukiamini katika lugha za wenzetu katika kutaka kufanikiwa, lakini mzee huyu kiwango chake cha elimu ni darasa la 7, lakini uwezo wake ni kama unavyouona. Rai yangu, tusiamini katika lugha za watu kuweza kufanikisha baadhi ya mambo yetu na kuibeba lugha yetu ya Kiswahili katika kufanikisha mambo yetu, kwa sababu mpaka sasa mzee huyu amekwama kwa sababu tu ya lugha ya Kiingereza katika kufanya usajili. Sijui hoja ni nini kwa kuandika lugha hiyo. Mimi na wewe tumebakia na swali hilo, lakini Global TV Online itawatafuta wahusika na kuweza kutoa majibu ya jambo hili. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo awali umeona kwamba tulizungumza na mzee wetu Mzee Amir, lakini ana changamoto moja ambayo alizungumza kuhusiana na swala zima la kufanya hati miliki ya mtambo wake una ubunifu wake ambao usiweze kaibiwa na mtu mwingine, na akatoa malalamiko kwamba fomu alizozipata amezipata kwa lugha ya Kiingereza. Tumemkutanisha na afisa habari wa COSTECH ambaye atatueleza. Bro, naomba ujitambulishe, lakini kwanza nataka unieleze kwa nini fomu hizi, je, zimeandikwa Kiingereza, na kama kweli zimewekwa kwa Kiingereza, kwa nini mnatumia lugha ya Kiingereza katika kuwasiliana na Watanzania ambao lugha yao kubwa ni Kiswahili?
Asante sana. Kwanza nikusaishe, mimi naitwa Deusdedith Leonard, ni mkutubi na ni kaimu mratibu wa habari na matukio katika Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Ikumbuke kwamba shughuli zetu ni kuratibu na kusimamia shughuli zote zinahusiana na sayansi, teknolojia na ubunifu. Kwa swala lako unalosema kwamba kuna changamoto ya mbunifu ambaye amekutana na nikiri kwamba ni kweli yawezekana amekutana nayo na ilikuwa ni usajili. Sisi pale sio wasajili wa haki miliki. Tunawapa mwongozo ni wapi anaweza kwenda kusajili hiyo ubunifu wake. Lakini sasa kama alipewa fomu ya Kiingereza, nikiri kwamba wakati ule aliokuja yeye, na sijajua kwamba alikuja mwaka gani, mtanisaidia. Wakati ule tulikuwa tukitumia sheria na taratibu zilizoanzisha taasisi. Tulikuwa hatujawa na mwongozo wa kitaifa wa kuwatambua wabunifu na kuwaendeleza. Sasa hivi tunayo miongozo inayotambua wabunifu, imeandikwa katika lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Ukizunguka katika mabanda yetu yote ya taasisi ambazo zinashughulika na kuwatambua wabunifu, utakuta, utaanzia kwenye wizara yetu ya elimu pale utaikuta, utakuja kwenye banda letu utakuta iko katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza. Na kule mwishoni kunazo fomu ambazo zinamtambua mbunifu yeye ni nani, iko katika lugha ya Kiswahili na kile cha Kiingereza iko katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo yawezekana hiyo ilikuwa ni changamoto moja, lakini kama kuna tatizo la Kiingereza, mara nyingi wataalamu wetu kama ni fomu huwa anakuwepo kumsaidia yule mtaalamu kwamba hapa tunataka nini, anamsaidia anajaza yeye. Sidhani kama ni tatizo kubwa. Labda nashukuru kwamba baada ya kuhojiana naye ameeleza kwamba baada ya kuchukua ile fomu kuipeleka kwa mtaalamu wake wa Kiingereza, yule mtaalamu alimchelewesha na kuipoteza. Anachoomba yeye ni kwamba right kama ingekuwa imeandikwa kwenye Kiswahili angeweza kujaza yeye wakati ule. Kwa hiyo ametushauri, na huo ushauri tayari tumeshaufanyia kazi. Tunao muongozo kama ninavyokuonyesha kwamba muongozo umeandikwa katika lugha ya Kiswahili na kila Mtanzania anao uwezo wa kufanya ubunifu wake na kujisajili kama ilivyoelekezwa katika kitabu hiki. Na nikutoe wasiwasi kwamba tumeona baada ya kutoa mwongozo huu bunifu, sina idadi kamili hapa, lakini za mwaka huu zilizosajiliwa mwaka huu ni zaidi ya zile zilizosajiliwa kabla ya kuwa na mwongozo.
Ya, mtazamaji wa Global TV, tumefanikiwa kumkutanisha mzee wetu pamoja na mhusika ambaye anaweza kumsaidia sasa kufanya hii ubunifu wake ukawa na hakimiliki.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.